Mr. Speaker, mahali ambapo tumefikisha Kenya yetu, ninaona ya kwamba tunarudi nyuma katika utendakazi. Vita ambayo niliona kule Nyanza jana ilikuwa sehemu kwenu. Hiyo kitu ilikuwa ni stage managed. Unajua saa hii watu wa upinzani hawana agenda venye Ruto huwa anasema, hawana plan, hawana candidate, hawana chama, they are only for comedy. Nimesimama hapa hata nikasikia wakina Songa Songa wanaongea, wakina Mapengo wakiongea. Jamaa, hakuna, imagine hakuna point wanasema ni story, ni story tu, sijui wewe ulipiga nani, sijui nini. My friends, pahali imefikia Kenya hii ndio tuko tuna discuss issues. Orengo ni mtu ambaye anataka sympathy. Orengo anatafuta ile njia ambapo anajua ya kwamba ndio Sifuna atokee aitwe Sifuna, ilikuwa amefanyiwa kitu fulani. Osotsi ndiye atokee, watu wakaita Osotsi, Osotsi andike kwa gazeti, alikuwa amechapwa Kisumu. Naye akapangwa, na siku moja utapanga watu wa kuchapa watakuwa serious. Unajua wanafana wanakodishanga watu wanajua. Siku moja utakodisha wakina Yesu lawyer, alafu wakina engineer wapitie ndani. Utachapwa properly. Endeleeni tu kuchukua magoons mkioweka ati mkuje mnisukuma sukume ndio nipate sympathy, ndio nipate public sympathy. A time shall come, those goons will turn against you na watakuumiza. Nchi ya Kenya saa hii, mimi nikiangalia venye taifa letu la Kenya linaendelea, nafurahia venye serikali inafanya kazi yake. Na mimi nataka kuambia President William Ruto, wache hao vijana, hakuna mahali wanaenda. Hata wapige kelele namna gani, hakuna mahali wanaenda. Give them time to shout on the streets the way they are doing. Wape time wakimbie Kenya hii kabisa. Concentrate na kufanya kazi. Ikifika next year mwezi wa 6, waje sasa watu tuingie kiwanja sasa. Because saa hii hao watu wanataka kukudelayisha kufanya projects zako ati mkimbizane kisiasa. These people ni kama mtu mwenye hana bibi anabishana mtu mwenye ako na bibi. Unajua hao watu wa upinzani wote hawananga mabibi. Sifuna ni bachelor. Matiang'i ni bachelor. Sikudanganyi, hao wote hawana mabibi. Wakina Matiang'i wao watu wote hawana mabibi. So wewe mwenye uko na majukumu kwako unaenda kung'ang'ana na mtu mwenye hana majukumu kwake. President Ruto kuna majukumu ya kufanyia Wakenya. These other people are idlers. Usifuate maneno yao. Nilisikia mwingine hapa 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 Machakos hapa hapa Ukambani, Kalonzo Musyoka anaambia Wakenya ati munipigie kura kwa sababu nilisupport Raila Odinga mara 15. Sijui miaka 15. My friends, ambie Wakenya wakupigie kura kwa sababu utafanya kitu fulani. Wacha kutuambia tukupigie kura kwa sababu tusaidia Raila Odinga. Raila Odinga is not your agenda. Raila Odinga should not be your agenda. Raila Odinga was also a politician mwenye alikuwa pia yeye anataka kiti. Wewe kumsupport ama ukose kumsupport should not be your agenda. Ambia Wakenya kwamba mimi Kalonzo nikiingia nataka kufanya hili na hili na lile, si ati nilisupport Raila Odinga miaka 15 mimi muniunge mkono. My friends, wamesema kwamba wazee waende nyumbani na wakasema kwamba Oburu haezi ongoza ODM kwa sababu amezeeka. Sifuna akasema hawezi kuwa SG wa Oburu juu Oburu ni mzee. Tunakubali Oburu amezeeka, aende nyumbani. Orengo umezeeka. Orengo ni rika ya Oburu. Waje kusumbua watu. Oburu anasumbua pande hili na ground, party leader 8 years. Wewe Orengo pande hili na mwananchi umechukulia party leader, wewe tena uko 8 years. Hao wazee wote waende nyumbani. Kalonzo Musyoka amezeeka, aende nyumbani. Tunataka tubaki kwa debe na William Ruto ambaye ako 59 years na Edwin Sifuna mwenye ako 45 years. Mwenye atashinda ataongoza hii Kenya venye mnataka. Asanteni sana.
Alafu wewe unafuata.